Utukufu.
Amen.
Na mikono miwili.
Amen.
Mikono miwili mweke tu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni salama?
Salama.
Kuna mwili ngapi?
Moja.
Yaani kuna kanisa
Moja.
Hakuna cha makanisa mawili. Kuna kanisa
moja.
Hii mambo ya kusema T G T T T T T T T T ni mambo ya hapa Tanzania. Lakini Yesu hakuokoa ma T T T T. Ma T G ma T sijue hiyo yote ni watu wanafikiria kwa sababu ya government ili watutambue, lakini sio majina ya Yesu. Yesu anajua tu kanisa, mtu yote akiokoka ni kiungo cha mwili wake. Finish. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwili mmoja. Yaani hakuna siku nilishasikia mkono wangu ukichukia hii mkono. Wakati nilikuwa mtoto nilikuwa nakwaa, nikikwaa nashuka chini nalia. Nalilia kidole cha hapa. Hapa kunalia na ninakuja ninatafuta hii nasema tushuke sisi sote tumepata ajali. Naanza kuleta kamba na kufunga. Kwa nini? Sini hapa, siniache hii iende jione yenyewe. Lakini ni mwili mmoja. Amen.
Amen.
Hilo jambo ndilo shetani anapiganisha. Shetani analeta umoja katika ubaya wake, katika dhambi, mpaka ulimwengu wa dhambi unataka kujiunganisha ili dunia ijue iseme kitu kimoja kwa ubaya. Lakini inataka Wakristo, shetani anataka Wakristo wasikuwe na umoja. Je, nina namna gani hatuwezi kuwa mmoja katika ukweli? Kuna mwili, kuna kanisa ngapi? Nyinyi hapa ni sehemu ya kanisa la Kristo ulimwengu mzima. Amen.
Amen.
Kuna makanisa ngapi?
Moja.
Hiyo sasa ndiyo mboleo ya kukuambia ukuwe unatafuta umoja na watu wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu kanisa moja pia na roho Roho ngapi?
moja. Moja.
Na roho zinapingana. Ukiona roho moja ikinapinga nyingine pale ujue hizi roho moja ni ya
Shetani.
Kwa sababu Biblia inasema wakati popote mtaona mafarakano na kutokusikilizana, mjue hiyo sio hekima ya bali ni ya mada, ni ya kidunia, ni ya mashetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na jambo la tatu ambalo linatuunganisha, kuna
Tumaini.
Tumaini moja ambayo umeitiwa. Tumaini ni ngapi?
Moja.
Tumaini ni moja. Tumaini yenu ni kwenda Marekani ama ni kwenda mbinguni? Tumaini yenu ni nini? Ni hii mahindi iwote mukule muishie hapa.